Ni tamasha la aina gani? Komenti zimekuwa nyingi sana, hatimaye leo utakuja kulidiskasi hapa mezani kwetu kwenye kipindi chako bora kabisa cha Weekend Sport. Lakini wananchi Young Africans wamejibu mapigo, wananchi Young Africans wamewajibu wekundu wa Msimbazi. Tutakuja kuyachakata yote katika kipindi chako bora kabisa. Lakini kuelekea katika ngao ya jamii, mchezo wa dabi ya Kariakoo ni mchezo wa aina gani? Ni mchezo ambao unaenda kutoa taswira gani? Je, ni Simba ama ni Young Africans? Kocha nani atakuwa wa kwanza kupokea presha ya dabi ya Kariakoo? Ni Fadlu Davids ama ni Feruzi kwa upande wa Young Africans? Yote yamekuwa ni majibu ambayo na yote yamekuwa ni maswali ambayo wote wanajiuliza, lakini sisi tunayo katika meza yetu ya Weekend Sport. Mtazamaji wa Cawabe Media, hujakosea kukichagua kituo bora kabisa cha matangazo, na leo nipo na mchambuzi wa zamu, nipo na mdadisi wa soka Hamis Kabwe, miongoni mwa wachambuzi ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Hamis Kabwe, mdadisi wa soka, upo vizuri?
Naam. Upo Singano? Nipo vizuri kaka.
Bwana, karibu sana katika studio za Cawabe Media.
Asante sana, asante sana bwana. Yeah, baada ya wiki ndefu hii ya matamasha leo tunakutana tena mzee wangu.
Bwana, tumekutana kwenye weekend nzuri kabisa na mwezi wa 9 unakimbia.
Safi sana. Ah, sana. Huko kasi kwelikweli yani.
Unakatika.
Yaani kutoka hapa katikati watu walikuwa wanapigizana kelele kuhusiana na dabi inachezwa ichezwi, mara mapumziko, pre-season, matamasha ya hapa, tarehe zinakimbia, afu dabi nyingine hii hapa jamani.
Of course. Dabi inakuja tarehe 16. Bwana mtazamaji wa Cawabe Media, zote ni story ambazo tega sikio na tega simu yako kutuangalia live hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kule YouTube ni Cawabe Media. Kama bado hujasubscribe basi ni wasaa mzuri kabisa wa kwenda kusubscribe. Hakikisha na unaandika comment yako, hatujakuacha nyuma na sisi tupo na wewe sako kwa bako, tupo na wewe sambamba kabisa. Lakini kule Facebook nako ni Cawabe Media, unaweza ukaenda kule na ukafollow mambo yakaenda vizuri. Instagram, TikTok, kote mitandao ya kijamii tumia jina la Cawabe Media. Hakikisha mama, hakika utakuwa umefanya jambo kabisa zuri kabisa. Lakini nambari ya simu inapita hapo, utakuwa wa kwanza kabisa kupiga simu. Pia utatoa maoni yako na utaandika message yako, na mimi hapa studio nitapita nawe. Bana Kabwe, tuanze sasa kuyaweka mezani yale ya kimichezo ambayo yamechukua nafasi.
Naam.
Tuanzie na haya matamasha mawili, hatimaye matamasha ambayo yalikuwa yanasubiriwa kwa mkubwa sana. Tayari tumeliona tamasha la mnyama Simba na tayari tumeliona tamasha la wananchi Young Africans, kilele cha wananchi wenyewe wanaita pale Benjamin Mkapa.
Kabisa. Yeah.
Yes, tuanzie na hili. Umelitazama tamasha la Simba na umelitazama tamasha la Young Africans.
Yeah.
Kwako binafsi yalikuwa matamasha ya aina gani?
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kupitia Cawabe Media kuwapongeza wote Simba, Young Africans na timu zote ambazo zimeandaa matamasha haya.
Of course.
Msisahau pia na Mbeya City nao walikuwa na tamasha lao.
Of course.
Umeona Mashujaa pia walikuwa na tamasha lao, umeona.
Sahihi.
Kwa hiyo ni kwanza ni utamaduni mzuri ambao kiuhalisia lazima tukubali kwamba waasisi walikuwa ni Simba Sports Club. Umeona tangia 2009 ilianza kama utani, lakini imekuwa serious sana, sikufichi Singano, imekuwa serious mno kiasi ambacho imefikia hatua sasa hivi haya matamasha wanaingia wadhamini karibia 10 mpaka 20.
Of course. Sahihi. Sahihi.
Umeona, kwa hiyo imekuwa ni sehemu ya chanzo cha mapato kwa klabu.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo niwapongeze sana kwa sababu matamasha kadiri ya muda unavyozidi kwenda yanaongezeka thamani na yanaendelea kuwa makubwa zaidi.
Sahihi. Sahihi.
Binafsi nilikuwa nafikiria kuhusiana na haya matamasha kwamba hizi ideas na mambo mengi ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa yanapaswa kuwa hivi kwa sababu tayari kuna standard tumetengeneza.
Sahihi.
Wenzetu Marekani kuna kitu kinaitwa Super Bowl.
Sahihi.
Umeona mchezo wao ule wenyewe wanaoita football, lakini sio football zaidi, ni kama vile rugby, si rugby, yani ila unapendwa sana Marekani.
Sahihi.
Umeona American football, sio vizuri. Sasa wao kwenye Super Bowl wanakuwa wanachukua wale mastaa wakubwa ambao kipindi hicho ni trending, wakina Kendrick Lamar, unajua zile umeona wakina Beyonce.
Kubwa kubwa wale. Sahihi.
Sometimes kuna zinapigwa show za ma legend. Unajua bahati nzuri wenzetu kuna sijui niseme wamepiga hatua sana, sijui ni vipi. Yaani hawachukui tu msanii ambaye ana trend kwa wakati huo.
Sahihi.
Kuna muda wanaunganisha wasanii ambao waliwahi kufanya vizuri huko nyuma, linapigwa show la maana sana.
Huko nyuma, sahihi.
Yaani kila msanii mkubwa Anawish kwenda kufanya show kwenye ile Super Bowl, American football, sio vizuri eh?
Hatari kweli kweli. Super Bowl, of course. Sahihi, sahihi.
Kitendo cha kuitengenezea thamani ile Super Bowl kimeifanya kuwa kubwa na watu kuishi kwenda pale, kimewatengenezea thamani na fedha nyingi sana wanapiga. Ndicho ambacho kimetokea kwa haya matamasha mawili. Utofauti ambao nimeuona ni kwamba hivi sasa wasanii, makampuni yamehamasika kwenda kuwekeza kwenye haya matamasha mawili.
Sasa sasa
Lakini kama haitoshi, klabu pamoja na mashabiki, umekuwa ni utamaduni wa kwenda kuenjoy na kutengeneza fedha.
Kufurahia.
Yeah.
Sahihi.
Sote tunafahamu ili Simba na Yanga ziuze tiketi zote ni lazima iwe mechi kubwa ya kimataifa hapa, klabu bingwa barani Afrika ama Confederation Cup, au mechi inayohusu wao Simba na Yanga, sio vizuri eh?
Sawa. Sawa sawa. Confederation. Sahihi, sahihi.
Lakini mechi nyingi za kirafiki Simba na Yanga wanaopt kwenda kucheza kwenye uwanja mdogo, kwa sababu hata hao mashabiki kujitokeza kwa wingi inakuwa ni ngumu.
Sahihi.
Lakini kaka, Simba Day na siku ya Mwananchi kwa pamoja zilikuwa sold out, full house.
Full house.
Sasa sio jambo dogo, ni jambo la kupongezwa, lakini inatufundisha kwamba mpira wa miguu haupaswi kuishia tu uwanjani.
Sahihi.
Nje ya uwanja mnawavutia vipi watazamaji kuja kuangalia?
Watazamaji.
Ndicho ambacho mimi nilichokiona kwenye haya matamasha, na nikichukue kwa upekee kabisa kwamba vilabu wasiishie tu kucheza mpira wa miguu, waishie kutengeneza mpira wa miguu kuwa ni sehemu ya mtoko na siku ya kuenjoy.
Kufurahi, siku ya kuenjoy. Sahihi.
Hata hizi mechi za kawaida, hata kama mtotumia labda bajeti kubwa kama mlivyotumia kwenye haya matamasha, lakini mna nafasi ya kufanya hivyo ili watu waone umuhimu wa kwenda.
Sahihi.
Mimi sikufichi, mtaani kwangu ninakaa na baadhi ya watu ambao sio waangaliaji mpira, wao wanaangalia mechi za Simba na Yanga tu basi, hawaangalii, sio watu wa mpira, sio.
Na Yanga. Mechi nyingine hizo hawafuatilii kabisa. Sahihi.
Lakini linapokuja swala la Simba Day na siku ya Mwananchi, kaka, pale mtaani panakuwaga pamechafuka, watu wanavaa jezi nini, yani hamasa inakuwa ni kubwa sana.
Sahihi. Panachangamka.
So binafsi kwangu mimi, waasisi Simba Sports Club wa haya matamasha, big up sana kwao.
Sasa.
Tumpongeze Mzee Dalali, ilikuwa ni idea yake, moja kati ya idea kubwa sana ambayo sasa hivi tumeona imeleta faida kwa hivi vilabu.
Of course.
Sasa hivi wanaingiza fedha nyingi sana kaka, umeona, na kuweza kuwachukua wasanii wakubwa kuweza kuperform pale. Big up kwao. Yamekuwa ni matamasha mazuri, matamasha ambayo yamezifanya hizi siku 3 mpaka 4 kuwa bora sana na nchi kusimama, na pili anaitangaza nchi yetu pia. Unajua Simba na Yanga ni brand kubwa, umeona eh?
Sahihi.
Tumeona Africans wamewalika watu kutoka mpaka Brazil, wengine kutoka Afrika Kusini, kuja kuhudhuria siku ya wananchi jana.
Of course, kuja kuhudhuria siku ile.
Ile inatangaza nchi yetu, inatangaza mpira wetu, lakini huu utamaduni pia unatangazika zaidi, na ndio maana tumeona Rayon Sports na wenyewe kutoka Rwanda wamefanya, timu inaitwa Shabana kutoka Kenya pia imefanya, na kuna baadhi ya timu zingine pia zitaiga pia huu utamaduni.
Rwanda, of course, sahihi. Mefanya.
So big up sana, matamasha yalikuwa mazuri sana. Binafsi mimi nimeenjoy, yes, hata kama kuna sehemu tunaweza tukakosoa na kadhalika, lakini mimi nilitengeneza siku yangu kabisa.
Hapo yes, umezungumzia umetengeneza siku yako na ilikuwa nzuri sana na zilikuwa siku tatu nzuri kabisa kwenye haya matamasha mawili.
Honestly speaking,
Tuangalie Simba, yeye ni takriban tangia alivyoanzisha wao ni wakubwa kidogo, takriban mara 17, lakini Young Africans wao ni mara 7 ambayo jana tunalizungumzia.
miaka 17 kabisa.
Tuanzie sasa kulidiskasi tamasha la Simba Day.
Yeah.
Tuangalie na utofauti wa Young Africans. Tamasha la Simba kwako limekuvutia kiasi gani? Lakini mpangilio unazungumzia ile script ya matukio ilivyopangwa. Simba wamekuwa na creativity ya namna gani Kabwe? Kabla tujatofautisha na ile tamasha ambalo limefanyika jana la Young Africans, tulizungumzie kwanza tamasha la Simba lilifana kwa kiasi gani?
Unajua Simba kumradhi, Simba washakuwa wazoefu. Walichofanikiwa zaidi Simba, waliweza kumaintain kila kitu on time. Yani walichukua wasanii wachache, yani hawakuhitaji wasanii wengi.
Sawa sawa.
Yani kama vile yani kukamia hivi. Kukamia, yani mambo kuwa mengi sijui nini, yani kukamia hapana.
Sahihi, sahihi.
Walichokifanya Simba ni kuchukua wasanii wachache, wakampa nafasi main artist ambaye alikuwa ni Mbosso Khan, lakini kama haitoshi mashabiki siku 3 kabla ya mchezo ilikuwa ni sold out.
Mbosso Khan, of course.
Huo ni utofauti huo.
Siku 3 kabla ya nini?
Kabla mchezo.
Ilikuwa ni sold.
Sold out.
Lakini kama haitoshi, kila kitu kilikuwa on time.
Sahihi.
Wasanii wachache. Na muda uliopangiliwa wa tukio lenyewe kwenda kutambulisha wachezaji likafanyika on time.
Sahihi.
Ahmed Ally wakati anaingia kwa mara ya kwanza kutambulisha wachezaji kwenye Simba Day yake ya kwanza kabisa, kama misimu mitatu minne nyuma
Of course. Mitatu nyuma iliyopita,
kuna namna ambavyo alikuwa bado hana uzoefu, alikuwa hajazoea mpaka sauti ilifikia hatua ikafanya nini?
Ikana kauka.
Ikakauka.
Sahihi.
Lakini ukiangalia Simba Day ya mwaka huu, Ahmed Ally alikuwa on time, alikuwa anaweka mbwembwe kidogo, sauti yake iko vizuri, anawatambulisha wachezaji vizuri, kila kitu kikakamilika.
Nzuri.
Main artist ambaye alikuwa ni Mbosso alipiga show yake kwa muda mrefu, akaunganisha matukio, umeona.
Mbosso Khan. Sahihi.
Mwisho wa siku watu wakaenda kufanya warm up, watu wakatambulishwa, mechi ikachezwa. So binafsi Simba walifanya kila kitu kwa usahihi zaidi, na surprise nyingine ambayo ilikuwa ni tofauti, kwa sababu Simba huwa wanatuletea surprise sana, ubunifu ni kitendo cha kuzima taa.
Bunifu. Sahihi.
Umeelewa vizuri eh? Zile taa. Nani alitegemea kama uwanja wa Mkapa utazima taa? Utazima taa siku ile?
Of course. Pengine ni jambo ambalo kila mtu alikuwa sahihi.
Hakuna. Ilikuwa ni jambo jipya. For the first time ndo tunaona Simba wakafanya vile, tochi zile na kadhalika, ilikuwa ni wao.
Sahihi.
Yani ilikuwa ni wao kwa sababu ilikuwa ni surprise haijawahi kutokea. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo Simba walikuwa na upekee kwanza ni kutuletea vitu vipya ambavyo kiuhalisia tumekuwa hatuvioni. Kwa hiyo inawezekana msimu huu wamekuja na hichi, msimu ujao wakaja na kitu kingine.
Hatuvitarajii.
Kwa hiyo wamekuwa wakiumiza kichwa kila mara kuhakikisha kwamba Simba Day inakuwa bora sana.
Kivingine zaidi. Ni kwa namna gani?
Kwa hiyo kwangu mimi hayo matukio mafupi ambayo nimeyataja, namna ambavyo walivyopangilia muda, ukomavu wa Ahmed Ally, tumeona hata kwenye ubunifu alikuja mara ya kwanza na ngamia, alikuja na Wamasai kama unakumbuka.
Sahihi.
Sasa hivi kaja kama komando, umeona yani utofauti fulani wa mpangilio.
Kwa komando, sahihi.
Yani yeye mwenyewe tu ni content. Kila ni content.
Ahmed Ally mwenyewe?
Ahmed Ally ukimwangalia wewe mwenyewe tu unapata hamu ya kuendelea kuliangalia lile tamasha na kutamani kuendelea kumuona akiongea.
Tamasha la Simba.
Kwa hiyo yeye mwenyewe pia ni content, wamemtengeneza kuwa content, umeona kiasi ambacho watu wamekuwa na hamu ya kumsubiria. Ujue mpaka hivi sasa mashabiki wa Simba wamesahau kama kulikuwa kuna mtu anaitwa Haji Manara.
Pale Simba of course.
Honestly speaking,
Na Haji alikuwa na kijiji chake.
Haji bila kumkosea heshima, yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kabisa kufanya haya matukio, kutambulisha wachezaji kwa mbwembwe na kadhalika, au vipi?
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Na ndio maana Young Africans wakavutiwa nayo, ukaona wakamvuta upande wa pili, kwa sababu waliona kile ambacho anachokifanya Haji Manara kilikuwa ni bora zaidi.
Sahihi.
Lakini hivi sasa ninavyokuambia kaka mkubwa, watu wa Simba wamemsahau Haji Manara, wamefocus zaidi na Ahmed Ally. Na Ahmed Ally, watu wanasema pengo huwa halizibiki.
Alizibiki, of course.
Ahmed Ally kaliziba pengo la Haji Manara, na binafsi kwangu mimi anafanya tena kazi bora zaidi maradufu kuliko kawaida.
Hapo hapo Hamisi Kabwe, kwa namna ambavyo tunachagiza tunaliangalia tamasha la Simba Day, tutakuja kuangalia namna ambavyo utofauti wa Young Africans kule tunazungumzia kwenye mambo ya MC, kwa sababu comment nazo zimekuwa nyingi sana.
Yeah.
Wamekuwa wanabadilika badilika mara kwa mara, lakini pia wamekuwa na MC wengi sana kwenye tamasha moja. Tutakuja kumzungumzia Haji Manara, lakini pia yupo Kitenge ambaye pia alipanda mara kadhaa, lakini kabla hao pia kuna wengine ambao walipanda.
Kila Jibi Kindoki.
Tuzungumzie sasa tamasha la Simba liliwachosha watu, kwa sababu nilipata comment nyingi sana kwenye tamasha la jana kama lilikuwa linachosha mpangilio. Naomba comment yako, utofauti sasa wa tamasha la Simba na Young Africans ulikuwa upi haswa zaidi ambao Simba walifanya kitu beta than Young Africans
Simba walifanya kama watu ambao ni wazoefu, lakini Young Africans walipania na kupanic.
kwenye tamasha la jana Young Africans?
Walipania alafu walipanic. Yani panic ilikuwa ni kubwa sana.
Kivipi?
Ujue Yanga binafsi mimi nilichokiona waliwekeza zaidi kushindana na Simba, yani kutaka kuwafunika Simba kuliko kutengeneza mpangilio mzuri wa tamasha lao libaki kuwa la kihistoria.
Of course. Sahihi.
Tofauti na Simba ambao wao walitengeneza tamasha lao libaki kuwa historia kwamba matamasha mengine yaliyopita ili la kwetu lilikuwa ni bora zaidi kuliko yale ambayo tuliyofanya huko nyuma.
Kwa upande wao. Tuliyafanya mwanzo.
Lakini ukiangalia Yanga jana, matukio yao mengi, Mpangilio wa tamasha, unajua hata hiyo kujaza ma MC wengi, umeona kuchukua wasanii wengi, watu nini, yote ni kutaka kuwafunika Simba Sports Club.
Sahihi. Wasanii wengi.
Sio vizuri eh?
Sahi.
Of course ni watani, wana huo utani, lakini binafsi kwangu mimi nilikuwa nafikiria zaidi Yanga wange focus zaidi kwenye kutengeneza tamasha lao zaidi kuliko kuwafikiria Simba, yani kuwafunika Simba Sports Club.
Simba.
Na ndio maana unaona, tuongee ukweli, kwenye tamasha la Simba issue za sijui utopolo, sijui nani, sijui nini, kulikuwa hamna, yani vijembe nini kulikuwa hakuna, yani walideal na tamasha lao, yani walifocus kwenye tamasha lao.
Sahi. Mara hivi vijembe. Sahi.
Lakini jana ukitaka kujua kwamba kuna eneo pia Young Africans na baadhi ya watu waliowachukua walipaniki na kutaka kuwafunika zaidi Simba, ilikuwa zaidi kolo sijui nini makolo, yani zaidi walikuwa wameishi kwenye vichwa vyao vimeishi Simba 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 Simba, saikolojia yao ilikuwa inawafikiria zaidi Simba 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 kuliko kufocus na kulifanya tamasha lao kuwa bora zaidi na kutengeneza historia nyingine zaidi ya matamasha yaliyopita.
Sahi. Kisaikolojia ni kama Yaliyopita.
Sio kwamba lilikuwa ni baya na sio kwamba walifanya vibaya sana.
Of course.
Burudani watu walienda kwa sababu pale walienda kufuata burudani na burudani ilitolewa na kadhalika.
Sahihi.
Lakini ukiangalia matukio namna ambavyo yalikuwa yanaendeshwa, akilini mwao walikuwa wanaiwaza Simba zaidi kuliko kulifanya lile tukio kuwa bora. Sijui vizuri. Na nitakupa mfano. Tukio la kuzimwa taa. Tukio la kuzimwa taa walilifanya Simba.
Simba.
Walichokifanya Yanga, walizima taa na kusurprise issue ya Zuchu.
Watazama ya Zuchu. Of course, sahihi.
Kwa hiyo walifikiria zaidi kuwafunika zaidi Simba kuliko wao kufanya na wenyewe wawe tofauti na wawe bora zaidi. Binafsi mimi nikijaribu kufikiria nje ya box.
Sahihi.
Sio na ndio maana hata baadhi ya wasanii na ili nitoe rai.
Sahihi.
Na ndio maana hata wasanii walioingia kwenye tamasha la siku ya Mwananchi walifocus zaidi kuwa wanawasema Simba,
Baadhi pia wasanii of course.
wasanii kuliko kudeal na performance ya wao kama wao, watu wa wajaji Angalia Mbosso, angalia Joh Makini, muangalie Chino Wana Man kwenye show ya Simba.
Wao binafsi. Chino Kid of course.
Walideal na performance zao wao kama wasanii.
Sahihi.
Lengo na madhumuni hapa ni kuboresha jamani. Kama wasanii.
Wasanii.
Hawakudili na kwamba tuwatanie labda Yanga sijui nini sijui, hapana. Walitengeneza historia kama wasanii. Njoo huku sasa muangalie D Voice. Jana ilikuwa ni mipasho.
Kurusha vijembe.
Vijembe. Njoo kwa Zuchu.
Zuchu.
Sibula vizuri eh?
Sahihi. Njoo kwa Meja Kunta.
Njoo kwa Meja Kunta. Na wasanii wengi zaidi hawakudili zaidi na performance kama wasanii uwanjani. Tuone bwana watu sasa hivi wamekuwa kiasi gani. Na nitoe rai. Wasanii hii ni sehemu ya biashara yao. Yaani haya matamasha
The business.
Hawapaswi kuyachukulia kama rivals.
Sawa sawa.
Ama utani wa jadi kama ilivyokuwa kwa Simba na Yanga. Simba na Yanga kwa vyovyote kwa lolote hawawezi kuingiliana.
Sahihi.
Ila wasanii haya matamasha wanapaswa kuyatumia kama fursa. Sijui bila vizuri. Yaani wewe upaswa kuchagua upande, sijui Simba, sijui Yanga, au kutaka kuwaridhisha zaidi Simba au Yanga. Wewe unapaswa kuyachukulia haya matamasha kama sehemu ya biashara.
As msanii.
Kama msanii.
Sawa sawa.
Wakikualika huku nenda ka perform as msanii.
As msanii.
Ndicho anachokifanya Super Bowl. Super Bowl ukiangalia pale wasanii kwa wasanii ndio huo wanatengeneza ubunifu, wanatengeneza focus kwa ajili ya kushindana wao kama wao, yani kutengeneza ubora ili mashabiki wanaoangalia, mashabiki wanaofuatilia na wanaofuatilia mziki wao waweze kutoa comments nzuri na kadhalika, na wao waweze kujitangaza wao kama wao wasanii.
Sahihi.
Ndicho ambacho nashikia. Lakini wewe msanii kujiingiza kwenye ushabiki wa Usimba na Uyanga, binafsi kwangu mimi naona kama haifai. Na nisingependelea pia hata hawa mashabiki wa Simba na Yanga kuwagawa wasanii, yani kuwatenganisha, yani huyu Simba, kuweka chuki, huyu Yanga, yani haitakiwi kuwa hivi.
Kuweka chuki. Kabwe umezungumza kitu kizuri sana, baadhi ya matukio ambayo yaliendelea kwa upande wa Simba lakini pia kwa upande wa Young Africans.
It is business.
Ni kweli tunaweza tukasema huenda Young Africans walikuwa na hii ramani kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Kunaweza kukawa na huo mwingiliano wa ramani Kwamba walichokipangia kukifanya Young Africans ndicho ambacho wamekipangia kukifanya Simba, kwamba au kuna mmoja alikuwa anamtegea mwenzake. Unaamini kwenye hilo kwamba lazima Simba afanye, alafu mara kadhaa Simba ndio amekuwa wa kwanza kufanya matamasha.
True.
Kwa hiyo
Sio matamasha, vitu vingi Simba ndio wamekuwa wa kwanza kuvifanya.
Sahi.
Na Yanga always ni washindani. Yanga kwanza ni wahafidhina. Lazima watu waelewe ni wahafidhina, ni washindani.
Kwamba Yanga maana yake nini? Wahafidhina ukiwa unamaanisha nini?
Yaani ni watu ambao wao wanajijali wao zaidi, yani wanapenda sana kitu chao. Na always kitu chao wanaamini ni bora kuliko kitu kingine. Yani isitokee kitu kingine kuwa bora kuliko chochote.
Sahi. Sahi, sahi.
Yani wanapenda zaidi kitu chao. Na ndio maana hawatakagi yani uwe mchambuzi, uwe mwandishi wa habari. Ukifocus labda kuwasifia Simba. Ukiwa una focus kuwasifia Simba, wao wanaamini wewe ufai, wewe yani wewe huna chochote. Yani wao wanatakaga wao ndo wasifiwe tu. Yani wao wanapenda cha kwao wao tu. Yani hawataki huu mkate kila mtu ale kwa upande wake.
Kwa upande wake.
Sio vizuri. Kwa hiyo ni wahafidhina sana, na ndio maana huwa wana focus zaidi kwenye kushindana, na always wanaamini wao ni bora kuliko nani?
Sahihi, sahihi.
Kuliko Simba. Kwa hiyo chochote ambacho watakachokifanya, wakiona Simba wanasifiwa, wao wanataka kukifanya kwa ukubwa zaidi ili wao wapate sifa zaidi kuliko nani?
Ili
Kuliko Simba. Na ndio maana always ukiwasifia Simba wao huwa wanakunja. Yaani ni watu ambao wanakasirika, yeye wana mind, yani hawataki, yani wao wanahisi wao huwapendi.
Kasirika. Kwa nini? Sahihi.
Kumbe sio. Kumbe sio. Yaani kila mmoja anafanya kwa ubora wake na kila mmoja atasifiwa kwa sifa zake. Wewe fanya, ukifanya tutaona na tutakusifia. Kwa hiyo binafsi wangu mimi kuhusiana na script, yani mimi naamini Young Africans script huwa wanatengeneza baada ya kuona matukio ya Simba. Ndio maana sasa hivi wamekuwa
Naomba tulirudie ili tuliweke sawa, huenda likatusaidia sana baadaye, kwamba muundo wa script wa Young Africans
always huwa unategemea kwanza kwenye matukio ya Simba. Yani kabisa hivi sasa, yani imekuwa ni hivyo, yani Simba akifanya hivi lazima wao waje wajibu kwa ukubwa.
waangalie kwanza nini ambacho Simba watafanya.
Sio vizuri, eh?
Sahihi.
Kwa sababu wao wanaamini kwamba wao ndio klabu kubwa zaidi. Kwa hiyo hakuna mtu yote mwenye haki ya kufanya chochote kizuri kuliko wao.
Sahihi.
Kwa hiyo hata ukiangalia mpangilio mzima kwa sababu Yanga walikuwa wameshatangaza kwamba walikuwa hawafanyi siku ya mwananchi.
Waliweka hadharani na kulingana na ratiba namna ambavyo ilivyokaa
Uongo kweli? Lakini walipotangaza tu Simba Day na wao wakatangaza siku mbili mbele na wenyewe siku ya mwananchi.
kwamba siku ya mwananchi
Na ukimsikia hata Ally Kamwe msemaji wao amekuwa akijitapa, yani hata Tambo waangalie wale wakina Privadinho, angalie always wamekuwa wakijisifu na kutupa majembe. Angalia hata siku ambapo inaendelea Simba Day. Pita kwenye ukurasa wa msemaji wa Young Africans Ally Kamwe na wale digital managers wao, vijembe kwa Simba, Simba, Simba.
Ni vijembe tu vilikuwa
Toka hapo nenda kaangalia upande wa pili wa Simba.
wa Simba. Jana sasa tunazungumzia
Yani wanaposti vitu vyao, hata kama wanatupa vitu wanaposti vitu vya nani?
vitu vya
Vitu vyao, vitu vyao, vitu vyao. Mwisho wa siku inavyoonekana. Kwa hiyo hawa wanaumia kichwa zaidi kuwafikiria hawa, kutaka kuwafunika kuliko hawa kuwafikiria, kwa sababu wao wanapita kwenye njia yao.
Kabwe, nimekuuliza swali, huenda Young Africans wakawa wameandika script lakini kwa namna ambavyo ilivyofanyika Simba, kwa hiyo kila kitu ambacho wanakuwa wanakifanya Young Africans inaonekana wanaiga. Tunaweza tukaamini kwenye hili kwamba Yanga nao walikuwa labda wana
Kwanza kuiga sio mbaya, lazima tukubali. Kuiga sio mbaya, sio dhambi. Sio vizuri. Kwa sababu hata Yanga kufanya siku ya mwananchi sio meiga Simba.
Tumekubaliana hilo.
Huo ndio ukweli kaka. Kwani waasisi wa haya matamasha ni Simba?
Wa haya matamasha ni Simba.
Yaani mbona watu wanakimbia ukweli?
Sahihi.
Kwa hiyo mwenzako akifanya vizuri, wewe ukachukua ukakiboresha zaidi, binafsi mimi sioni sio mbaya.
Sahihi.
Kwa hiyo Yanga kutengeneza script ambayo kutaka kuwafunika Simba Sports Club, binafsi mimi naamini sio mbaya, ila kitu kimoja ku overdo, yani kutaka kufanya zaidi mpaka inapelekea mna panic, mnaharibu kazi yenu.
Sahihi. Sio mbaya.
Binafsi kwangu mimi ndio naona hiyo ni nini? Hiyo ni mbaya. Umeelewa vizuri eh?
Sahihi.
Hiyo ni mbaya. Na Young Africans wamefikia hatua hiyo kwamba wamekuwa wakifanya zaidi, yani wanaangalia kweli, wanaweza kutengeneza script yao, wanataka tufanye tu, lakini wakiona Simba wamefanya hivi na kwa kuwa wao ndio wameanza, wanapita nayo kama upepo shwa, wanaanza kubadilisha baadhi ya matukio yale na wenyewe wanaweka mbwembwe ili kuwazidi zaidi.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Umeona? Kwa mfano issue ya MC.
Ma MC kibao, MC sijui huyu, MC sijui nini, mpaka sometimes wanaharibu ule mpangilio. Sio vizuri eh?
Yanga waliweka wasanii wengi. Kuna muda nilipata comment kwamba tamasha ni kama lilikuwa linaanza sasa kuwachosha watazamaji. Ulikiona hiko?
Of course, yani kuna muda na hiyo inakuja kwa sababu nini? Kwa sababu ya muda. Yani inaonekana Young Africans kwenye muda hawakujipanga. Yani anaingia huyu mara anapiga, mara karudi tena, mara sio vizuri.
Anarudi.
Hiyo inakuwa inatokea mara kadhaa, hata kwenye tamasha lililopita kwenye mpangilio wa muda mara nyingi huwa Young Africans kutokana na kuwa na watu wengi sana huwa inawaelemea. So binafsi kwangu mimi nafikiri walipaswa kufanya walichokifanya Simba, kwa maana kwamba kutafuta wasanii wachache ambao wana uwezo mkubwa, wakaenda wakaperform, wakafanya vitu vyenu kwa muda, baada ya hapo mambo mengine akaendelea.
Sawa. Sawa. Sawa.
Of course ni issue ya enjoyment, umeona, wala sijakataa, unaweza ukaweka wasanii wengi, lakini hata kama unaweka wasanii wengi basi vitu viende katika mpangilio mzuri na sio mara hapa mara vile mara nini.
Of course, watu wa enjoy.
Of course, kwa sababu mimi naamini kabisa lengo na madhumuni ni kufanya kitu kizuri zaidi, na wananchi wanaingia pale uwanjani kwa ajili ya kwenda kuenjoy. Na kwa sababu tena Yanga walipanga siku nzuri sana, Ijumaa kuamkia Jumamosi, yani kuamkia weekend, tofauti na Simba ambao fikiria wale Jumatano.
Kuamkia Jumamosi. Tofauti na Simba. Jumatano kuamkia Alhamisi.
Na ndio maana hata angalia Simba katika Jumatano hiyo hiyo watu walijaa, afu mambo yao yakaenda nandi kwa mpangilio yakaisha, na watu wakafanya nini? Wakarudi nyumbani.
Sahi.
Ukusikia kelele. Shughuli nzuri. Lakini jana unaona kuamkia weekend, lakini bado mambo yalikuwa ni shagalabaga kiasi ambacho mimi naamini kama ingepangiliwa vizuri tamasha la siku ya mwananchi lingekuwa bora zaidi, kwa sababu kuliko hata la tena tu angepeleka hata muda hata saa 3 saa 4, kwa sababu Jumamosi watu hawaendi makazini.
Kuliko la Simba. Weekend of course, sahi.
Mpangilio mzuri, muda mzuri, mwisho wa siku watu wakaenda pale wakaenjoy maisha mengine, kwa sababu inaamkia weekend, lingekuwa bata la siku, maisha mengine akaendelea.
Hapo hapo kabla sijakuuliza swali la mwisho ambalo tutaelekea kufunga sasa hii mada ambayo tunaizungumzia hapa. Performance, kumekuwa na kelele nyingi sana kuhusiana na wasanii hawa. Tunazungumzia main artist kwa upande wa Simba, lakini main artist kwa upande wa Young Africans. Kwa upande wa Simba aliperform Mbosso, lakini kwa upande wa Young Africans aliperform Zuchu. Kwako binafsi, zimekuwa ni performance za kiasi gani kwenye hawa wasanii wakubwa, lakini msanii gani amekufurahisha zaidi na yupi ambaye amelitendea haki tamasha hilo kwenye hizi timu mbili kubwa?
Kwanza ni declare interest. Mimi nawakubali wote wawili.
Sahi.
Mimi ni shabiki, yani ni shabiki wao mkubwa.
Sahi.
Zuchu, Mbosso Khan, mimi nawakubali sana. Sio vizuri eh?
Sahi. Sahi.
Lakini kwenye ukweli lazima tuongee ukweli my brother. Sio vizuri eh?
Sahi.
Zuchu na yeye alipanikishwa.
Zuchu?
Alipanikishwa. Yaani akili yake ilijaa Mbosso Khan zaidi kuliko yeye kufocus ya of course kuliko kudili na yeye namna gani ambavyo anaweza kafanya kitu kikawa bora.
Kichwani mwake na yeye pia. Sahi.
Yani aliwaza kumfunika zaidi Mbosso. Sio vizuri eh?
Kuliko kujua yani performance
Kuliko yeye kutengeneza performance yake kwa bora. Na hiyo yote ni kwa sababu aliangalia Mbosso nini alifanya na watu kumtengenezea pressure kwamba tuone sasa Zuchu na wewe utafanya nini.
fanya. Sahi.
Binafsi mimi ni kwa jinsi ambavyo namfahamu Zuchu. Zuchu kwanza ana uwezo wa kuimba live. Bora vizuri eh?
Sahi.
Na ni msanii mzuri sana. Na ndio maana jana unaona aliimba live, kuna muda aliimba na playback ile nini wanasema playback. Lakini kiuhalisia kwenye eneo la performance Zuchu kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kucheza ni moja kati ya watu ambao ni maperformer wazuri sana. Sasa shida ni moja. Zuchu akilini mwake lilikuwa linazunguka jina la Mbosso, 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 Mbosso. Nifanye zaidi ya Mbosso.
Sahi.
Binafsi hiyo kwangu mimi ilifanya show yake kidogo mwanzoni kutokuwa nzuri yani. Sio nzuri eh? Yani kama vile alipanic akategemea kutafuta ubunifu fulani. Yani anataka afanye kitu tofauti zaidi. Kiasi ambacho binafsi kwangu mimi nafikiri ali overdo. Umeona? Tofauti na Mbosso ambaye yeye honestly speaking alifanya classic performance. Kaka, kwenye viwanja vyote vikubwa duniani fuatilia, sisi tunaangalia finals nyingi sana. Mimi nimeangalia finals wewe nyingi kubwa za kombe la dunia, UEFA Champions League, finals of AFCON, nimeshaangalia watu wakitumbuiza sana.
Sahi. Mfano naweza nikaa hapo hapo kabla nikukatishe, kulikuwa kuna miongoni mwa fainali kubwa ilikuwa ni ile ya Marekani ambayo ilichezewa Club World Cup, ile performance na
Ya Club World Cup. Performance haikuwa halftime show dakika kama 25 hivi.
dakika chache sana lakini sahihi.
Dakika chache, lakini unaona mpangilio ulivyofanyika, eh? Mpangilio fulani hivi ikatengeneza historia. Acha hivyo, watu waende wakatafute fainali ya AFCON iliyofanyika Ivory Coast. Kuna babu mmoja anaitwa Alpha Blondy aliimba Jerusalem, legend pale Ivory Coast.
Of course, sahihi.
Wewe alienda kuperform, simulia vizuri, eh?
Sahihi.
Siku moja kabla ya nini?
Kabla siku ya mechi, sahihi.
Alienda kuperform siku ile ya fainali. Kaka, nenda kaangalie ile show yake live, anaimba na mashabiki. Director anayo, ataiweka ile show ya Mbosso Khan.
Ataiweka hapo.
Simulia vizuri, eh? Mbosso ana hit song nyingi ambazo kiuhalisia ukienda kuziimba pale
Zina feel.
feeling, nenda kaangalie videos, kaangalie mashabiki wa Simba feelings zao walivyokuwa wanaimba na msanii mwanzo mwisho.
Same.
Simulia vizuri, eh? Lilipigwa pale power, kila mtu power power, hata mzee wa mtu mzima kabisa, power power, anasikitika kabisa yani. Babake Ally Kamwe mwenyewe alikuwa anaimba power power, yeye mwenyewe akathibitisha.
Na hapo
Ukiangalia namna ambavyo Mbosso alivyolitawala ile jukwaa, mashabiki walivyokuwa wanampa support, ilikuwa ni wow performance. Ukweli usemwe. Hiki ninachokiongea naomba director akate kipande aweke chini pale, alafu kiende watu waangalie ile performance ya Mbosso Khan, alafu chini inapita background fulani hivi, kibiti fulani hivi, Mbosso akiwa anashirikiana na audience.
Sahihi. Kweli. Sahihi.
Audience ni wengi. Binafsi zile ndio show za viwanjani, sio show za kwamba luka juu waka wa zungusha kitambaa. Hapana, mimi hapana, hicho mimi hiyo show.
Zungusha dareki.
Hizo show zimepigwa sana. Hiyo show ishapiga Diamond. Diamond aliwahi kupiga kelele makelele aliposhuka tu kwenye ndege. Wow, akakimbizana na Modeo juu. Unakumbuka ile show?
Nakumbuka vizuri.
Makelele ni always show zimekuwa zina makelele makelele. Piga imba, audience waitike.
Watu wanasema kwamba huenda nyimbo zenyewe za Zuchu na Mbosso kulingana pia na ajenda, nazungumzia kwamba Zuchu nyimbo zake nyingi zimekuwa ni za jinsia moja, tunaweza kusema kama za wanawake, lakini Mbosso ngoma zake nyingi huenda zikawa kila mtu anaweza akaimba, mwanamke lakini mwanaume, lakini Zuchu zimekuwa ni hazija balance, ni tunaweza pia tukaamini kwenye hilo, ndio maana hata mashabiki wengi wa Young Africans hawajakosa ile.
Zuchu ana hit song. Namna gani ambavyo unaweza kuchagua nyimbo? Unajua kabisa hii imepenya kwa mashabiki tofauti tofauti. Sio umeelewa vizuri, eh?
Sahi.
Unaweza ukachagua hit song ambazo ukiimba uwanja utaitika, audience wale wataitika.
Sahi. Sahi.
Sio umeelewa vizuri?
Sahi.
Sukari, sugar sukari. Ile ni ngoma ambayo hata mtu mzima, ulikuwa kuna muda ukipita hata mtu mzima unaweza kukuta babako anaimba sukari, ukashangaa baba naona imba sukari, lakini ilikuwa ni hit song.
Anaitikia sahi.
Sio umeelewa vizuri? Zuchu ana ngoma kali. Ana ngoma kali ambazo kiuhalisia ukizisikiliza hivi unasema yes, this is perfect. Sio umeelewa vizuri?
Sahi.
So binafsi kwangu mimi kwa aina labda ni machaguo yake ya ngoma, the way alivyopaniki kujiandaa na show, akataka kuua zaidi na nini, ndio maana kuna muda show ilianza kama vile kufanya nini kule, lakini baadaye niliona alikuja akakaa vizuri, akatoa hiyo paniki, akafanya show, akapiga, wananchi wakaenjoy, maisha mengine akafanya nini, akaendelea.
Wakaitika.
Lakini kwa maana ya performance na ubora wa show, Mbosso Khan kwenye haya matamasha kiukweli ameua na hakuwa na mpinzani.
Yakaendelea. Kwako binafsi nani? Nani?
Huo ndio ukweli. Mbosso Khan alifanya show yenye level, level, level.
Na in performance kwa wasanii wote kiujumla?
Mbosso Khan.
Na yani nazungumzia wasanii ambao wameperform vizuri.
Mbosso Khan.
Kiujumla ni wasanii wote ambao wamealikwa kwenye yale matamasha Simba, lakini pia Yanga.
Mbosso Khan. Honestly speaking, kaka mimi ni expert. Sio tu michezo, entertainment, yani mimi
Upo entertainment upo vizuri sana.
kaka, mimi kila kitu. Yani kila kitu mimi ni mtu ambaye mimi napenda kujua vitu vingi. Napenda kufuatilia na ili mtu asinidanganye, kwa sababu mimi naufahamu muziki, naujua, naufuatilia, najua wasanii nawafahamu vizuri sana.
Sanii ya
Umeona, napenda kwa sababu mimi napenda entertainment, napenda sports na napenda kufuatilia vitu. Kwa hiyo Mimi na bahati nzuri nimekuwa nikifuatilia na nikihudhuria, nikifuatilia shows tofauti tofauti, nimeangalia, naangalia sana documentaries, umeona, films na mambo mengi sana, naangalia vitu vingi, najifundisha.
Sawa.
Kwa hiyo naona hapa hichi kitu ndio, hapa sio. Kwa hiyo Mbosso Khan kwa namna ambavyo alivyofanya, namna ambavyo alivyoperform, kwa sababu Mbosso ukiacha hivyo ni performer, aliperform pale akacheza nyimbo za kuchangamka na nini, alafu baada ya hapo akaanza kuimba na audience, alafu akamaliza show on time, akatoka, mambo mengine akaendelea. Kaka, mnyonge mnyonge haki yake mpeni. Na watu walikuwa na la mwisho watu walikuwa wanasema, oh, Mbosso sio A-list artist hivi sasa. Watu waache unafiki. Watu waache unafiki. Mbosso sio A-list artist.
Artist.
Mbosso ameanza kutoa hits tangia yuko ya moto. Simula vizuri? Ni hit baada ya hit. Katoka hapo kaja Wasafi akasema atapotea. Tangia yuko Wasafi hit baada ya hit.
Na ameondoka Wasafi.
Mpaka hivi ameondoka Wasafi. Ana ngoma ambayo hivi sasa Tanzania ndio namba 1.
Kwa hiyo ni wazi hivi sasa Zuchu na Mbosso, Mbosso ipo juu zaidi ya Zuchu.
Unasemaje usio A-list? Mbosso? Mbosso always, Mbosso kaka, Mbosso hajaanza juzi jana wala mtondogo. Sasa hivi Power ndio ngoma namba 1. Uongo kweli? Tuongee ukweli.
Aviola.
Kaka Aviola. Yani ngoma za Mbosso, Mbosso katoka watu wakasema katoka WCB, atapotea, atafanya nini?
Sahi.
Lakini end of the day kaenda pale katoa EP yake ina ngoma kali sasa hivi.
Ngoma nzuri kabisa.
Ukipita watu wanasikiliza mwanzo mwisho. Kwani wasanii wangapi wametoka? Lava Lava katoka Wasafi juzi kati hapa.
Kaachia ngoma na zinaiti vizuri sana.
Kaachia EP cha. Umeelewa vizuri? Watu wasanii, kuna baadhi ya watu wametoka hapa wengine hawasikiki, ila Mbosso Khan ametoa tu ta Aslay yule pale alitoka ya Moto Bendi akatoka na kadhalika huyo, lakini Mbosso yule pale kaka, Mbosso ni msanii A-list miongoni mwa wasanii A-list hivi sasa.
Kwa unasubutu kusema Mbosso ni bora kuliko Zuchu?
Of course
Niweke kauli yako sasa vizuri kwamba
Mbosso ni bora kuliko Zuchu.
Tumezungumza mengi sana kwa upande huo, ndugu yangu Hamisi Kabwe, lakini tumalizie na swali moja la mwisho. Kwako binafsi, tamasha lipi umeenjoy na tamasha lipi ni bora sana?
Hapana, matamasha yote kiukweli nimeenjoy.
Nataka niliweke
No, acha kunindi. Wewe ni mkorofi mkorofi.
nataka ni hapana kutoa
Kwa maana ya ubora, subi. Kwa maana ya ubora, unajua kuna kuenjoy ni tofauti na ubora. Kuenjoy mimi nimeenjoy matamasha yote. Nimeenjoy. Ila kwa maana ya mpangilio, ubora, namna ambavyo walivyofanya kwa kiasi kikubwa sana. Binafsi kwangu mimi Simba Day ilikuwa ni bora kuliko siku ya wananchi.
Hapo hapo na ndicho ambacho nilikuwa nakitaka kwa hivi sasa, usubutu mwenyewe kwa mdomo wako kusema kwamba ni maoni tuna comment ambayo
Binafsi niko obvious. Yani mtu akinuna anune atajijua mwenyewe na maisha yake, lakini always iko hivyo.
Kabwe, tumezungumza kwa upana sana kuhusiana na hapo, lakini tukiwa tunafunga kwenye engo hiyo, nisome komenti mbili tatu za watazamaji ambao wanatufuatilia hivi sasa kwenye mtandao wa YouTube ambao tupo live. Huyu anaitwa Joseph William anasema lazima kila mmoja asifie timu yake. Kwa hiyo hata nyie hapo studio wote ni Simba, hatuwashangai kuongea hivi. Kuzungumza ukweli ambao tumeuzungumza hapa, kuna watazamaji ambao wametuona sisi ni Simba.
Huwezi kumlazimisha kila mtu aamini kile ambacho wewe unachokiamini. Yani always mashabiki ndo alivyo. Si mla vizuri?
Sawa. Sawa.
Na hususan wa Tanzania, hiyo shida wa Tanzania wengi wanapenda, kwa mfano kama hivi ukisifia Yanga, shabiki wa Simba atakwambia wewe ni nani? Ni Yanga. Ukisifia Simba, yaani wanataka hata kama akifanya vibaya wewe usifie tu ili mradi.
Sawa.
Sasa mimi siko hivyo kiukweli. Mimi kama unafanya vizuri nitakwambia umefanya vizuri, kama umefanya vibaya nitakwambia umefanya vibaya. Sasa una hiari ya kuchagua ama kutochagua, una hiari ya kukubali ama kutokubali. Si vizuri? Sasa wewe una hiari ya kujaji ama kutokujaji kwamba mimi ni Simba, mimi ni Yanga, utajua wewe mwenyewe. Lakini kiuhalisia mimi ukweli nauweka hadharani na nimechambua tu kabisa kiufundi na hichi kiko hivi, kiko hivi, kiko hivi na iko hivyo. Wewe ukatae usikatae, iko hivyo, kwa maana kwamba na uwezi kumkataza mtu maoni yake.
Ukubali. Kwa hiyo
Sasa yeye kama anahisi kama sisi ni Simba, sawa, atajua mwenyewe. Sasa sisi tuna nini?
Bana Joseph William, hayo ni maoni yako tu ambayo uliyatoa kwamba sisi sio Simba bwana wala Yanga. Sisi kote kote, mmoja akifanya vizuri lazima tumsifie na mmoja akifanya vibaya lazima tuseme hiki ni kibaya.
Always.
Huyu
Na kwenye kusifia, kwa mfano kama Yanga, moja kati ya kitu cha kitofauti ambacho jana walikifanya, na hichi na nafikiri kilikuwa kama ni ongezeko.
Sawa.
Na hapa atuambie kwamba si ni Yanga. Ilikuwa ni kumweka mtu wa stand up comedy
Ambaye tunamzungumzia Leonardo.
Leonardo.
Sahihi.
Sio vizuri?
Sahihi.
Kile ni kitu ambacho hakikuwahi kufanyika kabla. Hata Simba hawakuwahi kufanya hivyo. Sio vizuri?
Sahihi.
Young Africans waliingiza issue ya nani? Ya stand up comedy. Kitendo cha kuingiza tu issue ya stand up comedy ulikuwa ni ubunifu.
Sahihi.
Sasa ilibaki kwa Leonardo yeye mwenyewe kuperform kitu ambacho kwangu mimi sikuona kama aliperform.
Kuperform.
Sijui unanielewa?
Na kuelewa.
Lazima watu watofautishe hapo. Young Africans kwa nafasi yao wao waliweka special kabisa issue ya comedy. Stand up comedy ambao walimpa nafasi Leonardo. Leonardo afanye nini? Aende akaperform. Huu ulikuwa ni ubunifu ambao haukuwahi kufanyika kwenye matamasha mengine yoyote.
Sahihi, ni kweli.
Sijui vizuri?
Ni kweli.
Kwangu mimi nilikuwa nawapa eko 100%. Lakini issue ilikuwa inakuja kwa performer mwenyewe ambaye alikuwa ni Leonardo, ambaye kiuhalisia tukiongea ukweli performance yake haikuwa nzuri.
Amefeli kiujumla.
Amefeli. Yani hakwenda pale kuwachekesha watu, alienda kupiga vijembe. Sijui vizuri? Yani lazima uwachekeshe watu. Watu wameenda pale kwa sababu Young Africans wamekulipa wewe ili watu waende wakafurahi.
Furahi,
Lakini wewe umeenda pale umeenda kupiga vijembe, mwisho wa siku waondoka pale. Na mimi namkubali sana Leonardo, ni mmoja kati ya wachekeshaji wazuri. Anatumia sana akili kwenye kutengeneza maudhui yake ya kuchekesha.
Sahihi.
Lakini kwa siku ya jana kiukweli hakuwa na performance nzuri. Sio Yanga jamani. Na watu unajua ndio hapo watu wanasema sio Yanga, Leonardo. Young Africans kwa nafasi yake
Wamefanya, wamejitahidi kila kitu wamefanya.
waliweka kila kitu. Ilibaki sasa kwa wasanii. Na hapa tunapozungumza kwa mfano kama Zuchu, tukizungumzia Zuchu, performance ya Zuchu, tunamzungumzia Zuchu. Si umeona vizuri?
Sahihi.
Hatuzungumzii Yanga, wao waliweka program yao ni hivi na hivi na hivi. Yanga kuna maeneo ambayo walifeli labda ma MC na nini, mpangilio wa muda tutasema. Kwa sasa kama wao utakasirika, sisi kusema is up to you, sisi tunaendelea.
Bana Kabwe, tumezungumzia vizuri sana namna ambavyo matamasha mawili, nazungumzia tamasha la Simba Day ambayo limefanyika ilikuwa ni Septemba 10 siku ya Jumatano, lakini Young Africans wakajibu mapigo wao wakafanya siku ya Ijumaa Septemba 12. Haswa malengo ya haya matamasha ni kuweka bayana namna ambavyo timu zao, utambulisho, viongozi, makocha, wachezaji na yote yamefanyika, na hatimaye baada ya performance kama hizi ambazo zimezungumzia burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali, wachekeshaji, lakini vitu vingine kadhaa ambavyo tumeviona kwenye haya matamasha, jambo kubwa ni mechi zenyewe na
Ni mechi. Ila kabla hujaondoka hapo Singano, naomba nitoe ushauri.
Sahihi.
Ulitakiwa unipe mimi nafasi ya kutoa ushauri kaka.
Ehe.
Nimeona matamasha yote mapungufu. Sasa nipe nafasi basi hata nitoe. Mbona unanikazia?
Dakika zako.
Mbona unanikazia?
Hakuna, dakika zako.
Tofauti. Nakumbuka Yanga ile ya kwanza kabisa ile siku ya Mwananchi walifanya kitu cha tofauti kabisa. Kama unakumbuka nakumbuka walivaaga suti.
Ambacho wachezaji wote wakazunguka.
Wakazuka uwanja, unakumbuka ile?
Nakumbuka vizuri kabisa.
Wakazunguka uwanja alafu baadaye wakapiga picha, wakaenda katikati ya uwanja wakapiga picha wote wakawa wamezunguka. Unaikumbuka ile?
Nakumbuka vizuri sana.
Unaikumbuka ile?
Nakumbuka, natumai hata atatupitishia hapo ule mwaka ambao.
Atatupitishia director bwana, fanya mchakato atupitishia. Ilikuwa ni ya kipekee sana, utofauti kabisa. Yani unaona kabisa kulikuwa kuna utofauti. Kipindi kile Yanga waliwahi kufanya hivyo.
Sahihi.
Lakini hivi sasa imekuwa inajirudia vile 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 vile.
Vile vile. Sahihi.
Sometimes hata ile inachukua muda sana kuliko kwa mfano kama Yanga walivyofanya kipindi kile vile, alafu akawa anapita Dakota Davida anaenda anawahubiria wachezaji, ana hype Dakota mwanangu, na jamaa lina pumzi sana ile jamaa linazunguka uwanja mzima.
Sahihi. Sahihi.
Baadaye wakaenda katikati wakapiga picha ya pamoja. Lakini kitu kingine ambacho binafsi kwangu mimi nahitaji pia mabadiliko ni namna wasanii wanavyowekewa jukwaa.
Jukwaa pale mbele pale.
Yani linakaa eneo moja tu kwenye kajukwaa moja, wengine huku hawana, inabidi waangalie kwenye nini, kwenye TV.
Kwenye TV.
Mimi wanaweza wakaongeza, unaona pale kwenye pitch pale, kwenye pitch pale yule main artist pale kwenye pitch waweke kitu basi.
Pale kati pale. Ngalau kidogo tuone.
Waweke kitu cha kuziba zile nyasi ili zisiharibike, ili ipigwe performance kama inavyofanyika kwenye matamasha mengine.
Salibiki.
Mbona watu wanafanyika pale katikati na wanaperform vizuri?
Mbona wana perform vizuri? Na hata Zuchu waliperform Kenya.
Zuchu aliperform Kenya, kama unakumbuka hata Rayvanny kwenye ufunguzi wa Chani aliperform pale katikati. Tuone basi hata utofauti huo, umeona? Yaani kwa kuna ubunifu mwingine tofauti, sio tu kila siku ile, kwa sababu kwa mfano kama tamasha la Simba Day, Yanga siku ya Mwananchi, yaani vitu vilikuwa ni vile vile, watu kuja hapa, mtu anazunguka uwanja, kimbia, Hapo katika bwebe. Hapana, tunataka ubunifu, tuone utofauti sasa, tuone utofauti wa wachezaji.
Tunataka ubunifu,
Kiukweli kwenye hilo mimi sikuona kwenye Simba Day hakukuwa utofauti, umeona, wala siku ya wananchi hakuona utofauti wowote.
wala Yanga.
Tuone utofauti kwenye kuwatambulisha na wale wasanii pia, namna gani ambavyo wanaweza wakaimba. Umeona, ukienda kuangalia ile show ya Alpha Blondy alisimama katikati ya uwanja, alafu taa ikazima, ikapigwa taa moja katikati pale, sio vizuri, alafu mama akasimama akawa anaimba uwanja mzima ukatubu, ukaona unaisikia zake tu.
Namna fulani.
Kuna namna ambavyo inaweza kufanyika hivyo na mambo yakaenda fresh. So binafsi kwangu mimi nichukue fursa hii kushauri pia, nahitaji mabadiliko kuhusiana na kutambulisha wachezaji, waige Yanga kama walivyofanya siku ya kwanza kabisa, kama unakumbuka siku ya ile wananchi day ya kwanza kabisa walivyofanya vile, utambulisho ule wa wachezaji ulikuwa ni tofauti sana.
Ya kwanza kabisa.
Lakini kitu cha pili ni wasanii, jukwaa linakaa kwenye kaeneo kamoja tu muda wote, yani kama mmefocus tu kuwaburudisha labda jukwaa kuu kule. Binafsi kwangu mimi sikubaliane kabisa, binafsi mimi sikubaliane nacho.
Huku wengine vipi, mnawathamini vipi?
Kwa hiyo kwangu mimi hivyo. Lakini kitu kingine pia umeona pia kwenye kuna namna gani ya kutafuta wasanii, yani isiyo tu msichukue eti main artist wakawa ni wasanii wale ambao wanafanya vizuri tu kwa wakati huu.
Kwa wakati huu of course.
Umeona, eti kwa sababu tu labda Zuchu anafanya vizuri wakati huu au Mbosso au Mbosso anafanya wakati huu, hapana.
Ametoa nyimbo yake imehiti.
Umeona, mnaweza mkafanya hata kitu tofauti, mkawapa nafasi hata ma legend fikiria Professor J labda, umeona ama Afande Sele ndio wanakuwa main artist. Umeona, afu wanasindikizwa na wasanii ambao wanachipukia hivi sasa ambao labda wanaishi kwa kipindi hicho.
Of course.
Umeona, alafu main artist anakuja kuwa ni nani? Ni legend. Na mnamtengenezea hiyo thamani na mnamtengenezea hiyo thamani, simula vizuri, mnamtengenezea hiyo thamani.
Tunataka kina 20% ya. Sahi.
Binafsi kwangu mimi naweza ikawa ni kitu kizuri. Nataka yani entertainment ikutane na sports.
Viendane.
Yani wasanii wa wish kufanya show kwenye haya matamasha, yani iwe ina thamani zaidi kwamba yani nisipofanya nandi performance kwenye tamasha labda Simba Day ama siku ya mwananchi, binafsi kwangu mimi siwezi kujisikia vizuri kama msanii, yani awe na wish hiyo ndoto yake kufanya vizuri kwenye matamasha haya.
Kufanya vizuri. Of course Kabwe tumezungumzia kwa upana sana kuhusiana na hilo. Nipite na comment mbili tatu za mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa. Natumai tumeongea kwa upana sana kwenye matamasha la Simba Day, lakini pia siku ya kilele cha mwananchi ambacho kimefanyika hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Huyu anaitwa Geoffrey Mregi anasema kwamba kwenye performance za wasanii Zuchu alikopi nani kutengeneza seti. Haya bwana, huyu anaitwa Godfrey Mregi anasema MC wa Yanga walikuwa hawajui wanayoongea. Haya bwana, huyu anasema Simba mkubwa wa hizo kazi anaitwa Alto Mustafa anasema sawa. Huyu anaitwa Maha anasema haya bwana. Ni sahihi, anasema Chidi ndio, anasema ni sahihi mnavyoongea. Anaitwa Gaspar Albert anasema timu bora ni Simba tu, I love you Simba. Haya bwana, namna ambavyo watazamaji wameendelea kutufuatilia hivi sasa, kubwa zaidi lilikuwa ni hilo tamasha la wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia na Young Africans kiujumla, na yamefanyika, lakini pia tumeona yalivyofaana. Kabwe, kabla sijaenda sasa kuzungumzia kuelekea kwenye mechi kubwa, lakini pia vikosi kwa upande wa Simba umekiona ni kikosi cha namna gani kwenye ile siku ya mwananchi, lakini pia kocha Fadlu Davids kwa upande wa Young Africans, Ferouz kocha mkubwa kabisa ambaye amefanya makubwa, lakini pia Young Africans jana ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Wengi wamezungumza mambo mengi sana. Kabla sijakuuliza hilo, tumalizie na hili la Haji Sunday Manara. Kuingia kwa Haji Sunday Manara jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tumeona kumekuwa na vibe kubwa sana na mashabiki waliitikia kwa nguvu. Lakini baada ya utambulisho kukatokea Manara akazungumza kauli ya kusema kwamba of course alizungumza kwa GSM akasema muda wowote mtakaponihitaji mimi nipo tayari kwa ajili yenu. Nataka unitafsirie kauli ya Haji inamwekaje pale Young Africans kama ni nani hii kauli kwamba mkinihitaji muda wowote nitakuja kumefanyia kazi. Lakini Haji amekuwa bado na mvuto kwa mashabiki, namna ambavyo anaingia uwanjani ni kama amekuwa na mvuto. Je, ni kweli Haji ana mvuto kuliko Ali Shabani Kamwe Young Africans?
So ni kama hapana. Hapana, sijui kwa nini Ally Kamwe jana kuingia. Sijui kwa nini kiukweli, lakini Taarifa zilizokuwepo ni kwamba Ally Kamwe ndo alikuwa anatakiwa aende akafanya nini?
Atambulishe.
Akafanya introduction ya wachezaji. Sijui shida ilikuwa ni nini, lakini mimi siamini kwamba eti Haji Manara peke yake ndio ana uwezo wa kufanya vile.
Sahihi.
Ally Kamwe hawezi, hapana.
Sahihi.
Hapana. Ally Kamwe naweza mimi nikawa napishana naye kwenye vitu vingi tu anavyovifanya, umeelewa vizuri, lakini ni moja kati ya watu ambao wana talent kubwa sana. Umeelewa vizuri?
Sahihi.
Yaani Ally Kamwe hajaenda pale Young Africans kwa kubahatisha.
Ana uwezo.
Umeona? Ana uwezo. Ally Kamwe ni idol wa watu wengi sana. Ally Kamwe ukitoa issue zake za usemaji kwenye klabu ya Young Africans, ni moja kati ya watu ambao waliwa inspire watu wengi sana kuingia kwenye issue za uchambuzi. Sio vizuri?
Sahihi.
Ally Kamwe alikuwa ni moja kati ya wachambuzi bora.
Mahiri kabisa.
Anazungumza vizuri, unamsikia unasema yes. Huyu jamaa anajua mpira, na Ally Kamwe anajua mpira na anajua kuzungumza.
Sahihi.
Kwa hiyo ukisema kwamba eti hawezi kwenda pale kutambulisha wachezaji, mimi nakataa. Na Ally Kamwe anajua kukera, kuhamasisha, umeelewa vizuri, Na propaganda anazijua.
Ni kwa nini Young Africans wanamtumia Haji Sunday Manara na wanamtumia Maulidi Kitenge na si Ali Shabani Kamwe?
Labda sijui binafsi mimi mwenyewe sijui, lakini sijui labda Ali hawezi, labda yeye mwenyewe hataki, au labda anaumwa. Lakini kama haumwi au kama hana tatizo lolote, nafikiri wanamkosea sana. Sijui vizuri, Wanamkosea sana.
Inaweza ikawa ni management au yeye mwenyewe ndo hataki.
Yeah, of course ndio nasema binafsi sijui, siwezi kuzungumza chochote kuhusiana na hilo, ila kwa maoni yangu mimi na kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba kama haumwi, kama hana tatizo lolote, wanamkosea sana. Simba Sports Club wamempa thamani Ahmed Ally. Umeelewa vizuri? Watu waliamini kwamba akiondoka Haji Manara kila kitu Simba pale kitafanya nini, na hata Haji alisemaga ndio kaweka kila kitu chake pale.
Kinatetereka.
Kwa hiyo hata Ally Kamwe mimi naamini walishapita wasemaji wengi sana kwenye klabu ya Young Africans. Walikuwa wanazungumza vizuri, wengine sio wazungumzaji. Alipita pale Antonio Nugaz, mzee wa kuhamasisha, lakini Ally Kamwe naye kaja na staili yake tofauti kabisa, ambayo kiuhalisia kwa upande mwingine anafanya kazi nzuri na upande mwingine japo ana mapungufu, kwa sababu binadamu hawezi kukamilika. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kitendo cha kutompa nafasi kwenda labda kuwatambulisha wachezaji, binafsi mimi hiyo sioni kama ni nzuri, na sijui yeye mwenyewe anajifikiriaje, na sijui yeye kwa upande wake anaichukulieje.
Sahihi.
Umeelewa vizuri. Lakini kwa Haji Manara ni moja kati ya watu ambao wana uzoefu mkubwa sana. Haji Manara ana uzoefu mkubwa, ni mtu ambaye amefanikiwa sana. Umeona, amefanikiwa sana kwenye hizi mambo kwa sababu ameanza muda mrefu akiwa Simba, na Yanga walimchukua kwa sababu hiyo na wakampa huo uthamani wa kuwa anatambulisha nini? Anatambulisha wachezaji. Ila mimi naamini hata Ally Kamwe angeweza kufanya hiyo kazi kwa asilimia kubwa na angefanikiwa, kwa sababu Ally Kamwe anasimama, Ally Kamwe sikaongoza mkutano mkuu wa klabu pale Superdome Kakaa muda, kasimama muda gani pale?
Superdome Masaki, of course.
Ili mkutano unaweza kuanzia saa 3 sijui mpaka saa 7.
Saa 8 of course nilihudhuria miongoni mwa wale mkutano.
Umeona vizuri? Ally Kamwe anasimama kuwatambulisha baadhi ya wageni rasmi na ashindwe kuwa MC. Labda wanagawana riziki. Hatuwezi kujua, inawezekana labda ni riziki watu wanagawana na maisha mengine yaendelee.
Kwa nini Haji amezungumza ile kauli kwamba muda wote mtakaponihitaji, na hasa akamtaja GSM?
Of course. Haji ni balozi wa makampuni. Ni balozi wa kampuni ya GSM. Sio vizuri? Na GSM ndo kila kitu Young Africans. Yanga wanakataaga tu tukisemaga hapa, lakini huo ndo ukweli. GSM bwana karibu ndio kila kitu. Umeona Young Africans. Kwa hiyo kitendo cha yeye kusema vile ina maana alikuwa anampa priority. Umeona GSM. Na hapa katikati kama unakumbuka kulikuwa kuna mahusiano kidogo yalivurugika hapa. Kama unakumbuka kuna kelele nyingi kati ya Haji na nani?
Kelele tulisikia kelele kubwa
Na GSM na GSM pia.
Na Engineer Hersi. Na GSM of course kiujumla.
Maneno yalikuwa ni mengi sasa unakumbuka zile. Kwa hiyo kitendo cha jana Haji kuingia na kupewa nafasi kilikuwa kinaondoa minong'ono ya kwamba hawa watu hawako nini? Hawako sawa. Kwa hiyo na yeye kuliweka hilo sawa, ndio maana akaamua kusema kwamba muda wote ukinihitaji karibu niko tayari. Kwa hiyo alikuwa anaondoa hiyo minong'ono binafsi.
Kwa hiyo ina maana Haji ni wazi anatumika kama deiwaka sasa tunaweza tukasema.
Yeye Haji sio msemaji, kwani Haji ana cheo chochote pale Young Africans? Haji ni balozi wa kampuni ya GSM. Kwa hiyo anakuja pale kama mtu, labda tuseme labda kama mwanachama wa Yanga, kama shabiki wa Young Africans, basi sio vizuri. Lakini kwenye issue labda za vyeo, msemaji na Ni Ally Kamwe. Sijui labda Ally Kamwe ameamua kukaa hivi ili kutengeneza trending.
Sababu
Sababu Ali ni mjanja sana.
sijamuona Ali hata mara moja kwenye matamasha kutambulisha wachezaji.
Ya, mimi sitaki kuamini moja kwa moja. Inawezekana labda ni hii issue kaitengeneza pia Ally Kamwe, kwa sababu Ali ni mjanja mjanja sana. Ali unajua anajua sana kutengeneza trending. Mimi namkubali kwenye engo hiyo. Anajua kutengeneza trending na anatupa story.
Sawa.
Na sisi hatuwezi kuzipiga, tunazipiga tu story. Japo watu wa Yanga wanatuchukia, kuna muda tukizipiga hizo story, lakini Ali amekuwa akitupa hizo story. Kwa hiyo mimi namkubali sana kwenye kutengeneza story. Inawezekana labda amefanya hivi kwa makusudi ili labda tuzungumze kama hivi, umeona, ili labda iendelee kutrend zaidi, lakini kiuhalisia kama kuna issue tofauti na kutengeneza trending au labda yeye mwenyewe hajapanga na kadhalika, hawamtendea haki.
Na
Mimi naamini 100% Ally Kamwe ana uwezo wa kusimama pale akatambulisha wachezaji, akaongoza show na show ikaenda vizuri, na ni mhamasishaji mzuri na ana uwezo.
Kabwe, tumezungumza kwa upana sana kuhusiana na hilo kwa namna ambavyo una la mwisho kwenye hilo.
Kaka, la mwisho kwenye siku ya wananchi kuna kitu kikubwa sana kimefanyika, au utakitaje ndugu yangu? Usisahau Young Africans jana wamekabidhiwa hati.
Kitu gani? Kwenye hili nitakuwa sijakosea, nimewakosea sana wananchi.
Umewakosea sana wananchi. Wananchi Young Africans, hilo sio mimi, ni Singano. Mimi simo.
Da, nimewakosea sana wananchi kwa kweli.
Moja kati ya tukio kubwa na la kipekee lililofanyika kwenye matamasha mawili ya Simba Day na Yanga, na siku ya wananchi.
Of course. Na Yanga Day.
Tukio kubwa na la kipekee lililofanyika kuliko yote lilikuwa ni kukabidhiwa hati.
Hatimaye sasa uwanja wa Young Africans.
Hatimaye hati ya uwanja wa Young Africans pale Jangwani.
Kaunda.
Hiyo sio tu ndoto ya wanayanga. Hiyo sio ndoto peke yao.
Ya Wanayanga
Hiyo ni ndoto ya kila Mtanzania ambaye anapenda maendeleo na anazitakia kheri timu zetu. Young Africans kitendo cha kupewa hati na kuruhusiwa kujenga uwanja pale, binafsi mimi nimefurahi, roho yangu kwatu, kwa sababu kwanza ni karibu, pili kiuchumi, lile ni eneo ambalo unaweza ukatengeneza biashara na Young Africans ikawa ni sehemu ya chanzo cha mapato pale.
Mjini pale tunazungumza.
Pale ni mjini, unaweza ukatengeneza malls, unaweza ukatengeneza maduka, unaweza ukapangisha, unaweza chochote kile kama ilivyokuwa kwenye viwanja vya wenzetu walioendelea. Sio vizuri. Kwa hiyo kwenye matukio haya yote mawili ya haya matamasha, jambo la kipekee na kubwa lililofanyika, la kipekee na kubwa lililofanyika ni Young Africans kukabidhiwa hati ya kiwanja kwa ajili ya kutengeneza uwanja pale.
Kabwe.
Well done, well done. Na hichi Engineer Hersi itamwachia legacy kubwa mno. Na kama ataacha uwanja pale, binafsi kwangu mimi atakuwa hana deni.
Kabwe, kukabidhiwa hati ni habari nyingine, lakini kujenga uwanja inaweza nikawa ni habari nyingine. Hizi ni kauli ambazo wanazitumia wadau mtaani, na nimepita nikakutana na hizo comment tofauti tofauti.
Kwa nini?
Ni kweli tunaweza tukaamini kwenye hilo kwamba wanaweza wakakabidhiwa hati, lakini kivumbi cha kujenga uwanja kikawa kiko pale pale.
Sitaki kuamini kwamba ni siasa. Sitaki kuamini mimi kama ni siasa. Ila mimi naamini Young Africans wana uwezo wa kutengeneza uwanja. Na kwa sababu Engineer Hersi Said jana alimtambulisha Gharib GSM kwamba yeye kwenye issue ya kutengeneza nini kiwanja pale.
Kwamba ndiye mkurugenzi mkuu kutengeneza
Na GSM kama unavyojua aliitoa Yanga mafichoni ilipotoka mpaka leo hii Young Africans iko pale na utawala mpira wa nini wa Tanzania.
wa Tanzania.
Kwa hiyo mimi sina shaka naye GSM kwenye hilo, kwa sababu kashafanya mengi akiwa Young Africans, basi atafanya mengi pia na atafanya hili kubwa zaidi la kutengeneza uwanja na kubaki kwamba na kubaki na historia kipekee. Umeona? Na ndio maana tunaposema GSM ndio kila kitu Young Africans, watu wasituchukie.
Watu waelewe kwenye hili.
Watu wasituchukie.
Ndio roho.
Yaani watu hawapendi huu ukweli. Wanapaswa kuwa proud na GSM kwa sababu kawafanyia vitu vingi na anaendelea kuwafanyia vitu vingi. Wanapaswa kuwa proud. Sio vizuri.
Sawa sawa.
So binafsi mimi naamini wanapaswa kujisifia kuwa na GSM. Kwa hiyo sisi sometimes tulikuwa tunakosoa GSM labda kwenye kudhamini baadhi ya vilabu na kadhalika ili tupate ushindani halisi. Watu hawapaswi kuchukia na watu wanatakiwa wakubaliane na ukweli ya kwamba tunataka tupate ligi shindani na GSM ni wa kwao na wanapaswa kutamba naye. Huo ndio ukweli
Bana, wananchi Young Africans tayari hati ya uwanja imekabidhiwa pale jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ni rasmi Kaunda Stadium. Tutegemee GSM Complex Si ndio hivyo?
kabisa. Eh.
Ni GSM Complex.
Inawezekana. Sasa pale after kuna viwanja vingi.
Eh?
GSM Stadium labda.
GSM Stadium.
Eh, GSM Stadium. Au labda anaweza wakatafuta mzabuni pale. Labda mabenki haya, umeona? Wakati mwingine labda wakauita uwanja jina lolote, kwa sababu kama unakumbuka vizuri, hata Emirates, umeona Emirates walimtafuta Emirates akatengeneza sasa hivi.
Bana, Kabwe tu.